Okay, it's Makaki TV, the home of any updates. So leo naendelea na hii kampuni ya LBL. So nisaidie kuweza subscribe kama ulikuwa hujasubscribe kwa hii channel, kwa mtu wa kwanza kupata kila makala ambayo tutakuwa kwenye channel yetu. So kwa siku ya leo nitaenda kuelezea vitu vichache sana. Nitaenda kuelezea jinsi ya kuweza kufanya withdrawals, jinsi ya kuweza kutoa pesa kwenye account, lakini pia nitaenda kuelekeza jinsi ya kuweza kurecharge, yani deposit money kwenye account ili uweze kufanya investment. So nadhani tumeelezana hapo. Okay, lakini pia nitaelezea jinsi ya kuweza kuwatch video na kuweza kutengeneza pesa pia. Nadhani tumeelewana. So jinsi ya kuweza kuweka pesa kwenye account yako ili uweze kununua package ambayo itakusaidia wewe kuweza kuwatch video kila siku na kuweza kutengeneza pesa. Kitu cha kwanza kabisa lazima uangalie, je, unaanza na package ipi? Package ya kwanza, ya pili, ya tatu au package ipi? So moja kwa moja lazima tuangalie, tuende kwenye profit hapo, tuangalie package ipi tunaanza nayo. Okay, kuna package ya kwanza shilingi 50,000 mtaji wake ambao unakuwa unapata shilingi 1600 kila siku, ambao unakuwa unawatch video 5 kila siku, ambao kila video unakuwa unalipa shilingi 335. Utawatch hii video kwa siku 360, 360, almost mwaka mzima. Baada ya mwaka utakuwa utapata faida 611,375. Okay, lakini pia kuna package ya pili hapa. Kwa kama unataka kuweza kulipia package ya kwanza, maana unaenda kwenye kichwani lazima ujue kabisa unaenda kulipia shilingi 50,000 package ya kwanza. Package ya pili mtaji 150,000. Utakuwa unapokea 5,000 kila siku, video zitakuwa zipo 10, kwa kila video shilingi 500 500. Kwa mwezi utakuja kupokea 150,000 na kwa siku 360 utakuja kupokea 1,825,000. Tatu, hiyo package ya pili. Package ya tatu mtaji wake ni 540,000, ambapo maana moja kwa moja lazima ujipange kwamba unaenda kulipia 540,000 kwa package ya tatu, na utakuwa unalipa shilingi 18,000 kila siku, yani kwa kuwatch video 15 kwa kila video shilingi 1200. Kwa package ya tatu video zitakuwa 15 na kwa kila video shilingi 1200. Na kwa mwezi ukiwatch kwa mwezi maana utakuwa una 540,000. Okay, na kwa mwaka mzima unakuja kupata 6,570,000. Nadhani tumeelewana pia hapo. So utaangalia package ipi, package ya kwanza, ya pili, ya tatu au ipi. Nadhani tumeelewana hapo. So ushajua hicho kitu, then tutarudi hapo kwenye home. Ukiingia kwenye home hapa utaenda kwenye recharge. Kama utakuwa bado hujabadilisha lugha, kwa sababu jinsi ya kuweza kubadilisha lugha utaangalia hapa juu. Hapa juu kabisa umeandikwa language. Utabinya language kama unataka kubadilisha kuweka Kiswahili au Kiingereza. So kama umeweka Kiswahili, utaweka Kiswahili, kama unataka Kiingereza, utaendelea na Kiingereza kama kawaida. Okay. Haya, maana yake kama umeweka Kiingereza utaingia kwenye kipengele cha kwanza hapa recharge. Ukiingia kwenye recharge hapa utapatia maelekezo hapa mafupi hapa, lakini moja kwa moja utaingia hapo kwenye imeandikwa Go Away Pay. Go Away Pay, Go Away Pay. Hapo utaingia Go Away Pay. Go Away Pay utaingia hapa kwenye utabinya hapa Go Away Pay. Then hapa juu utaandika kiasi ambacho recharge amount, utaandika kiasi ambacho unataka kuweza ku invest. Unataka kuweza kuinvest kiasi gani? Pengine nataka niweke package ya kwanza. Naona package ya kwanza pengine 50,000, au nataka niweke package ya tatu 540,000. Weka 540,000 kama inaonekana hapo. Baada hapo unapiga hapa recharge now, hii hapa. Unaona? Piga recharge now hapo. Ita load kwa kiasi fulani muda mfupi tu. Then ikisha recharge now itakupeleka kwenye page payment account. Wanasema enter your actual payment momo. Baada hapo utaweka namba yako ya simu ambayo unataka kuweza kutumia kwa ajili ya kulipia. Na hiyo namba hakikisha ndio imetumia kusajilia account yako. So kama hiyo pesa ipo kwenye namba nyingine, hakikisha unaiweka kwenye namba ambayo umetumia kujisajilia kwenye LBL, then lipia sasa. Kwa hiyo utaandika namba yako ya simu, pengine namba yangu ya simu pengine ni 0763936491. Chukua ndio namba yangu 0763936491. Baada hapo utabinya hapa submit, kipengele cha chini submit hapa. Ukibinya submit watakupatia namba ya simu ambazo lazima uweze kulipa, lakini pia wanakupatia hapa juu kabisa kuna muda interval, hakikisha unafanya hizi process ndani ya muda. Remaining kuna dakika 13 ambazo zimebakia na sekunde 40. Kwa hakikisha unafanya hii transaction ndani ya dakika 14. Kwa kabla ikifika dakika 14 maana yake namba itabadilika hapa. So kitu cha kuzingatia ni kwamba hakikisha unafanya hii transaction ndani ya huo muda. So kitu cha kufanya unafanya nini? Utaenda hapa kwenye copy momo account, umepewa namba ya simu. So wewe unalipia namba yangu ambayo nimejisajili ndani ya M-Pesa. Na hapa pia namba ambayo naenda ambayo natumia ambayo nimepewa nilipie ni ya M-Pesa pia. Kwa hiyo kitu cha kufanya nitainakili hii namba ambayo inabidi nitumie kwa ajili ya kuweza kulipa. Na jina pia litakuja nani? Litakuja Juma. Kwa hiyo nitatuma pesa M-Pesa kwenye hii namba ya 07 ambayo na 08 mwishoni. Na jina litakuja Jumanne Pili, Jumanne Pili. Okay, kwa kitu cha kuzingatia ni hicho. Maana ukishafika hapa sasa, nitaenda kwenye menu yangu, nisha copy namba tayari hapo vizuri, utabinya hapa tu copy, chap, copy. Hii copy. Unaona? Ukishafika hapa then utabinya hapa kwenye, utarudi. Unaona, utarudi kwenye menu yako sasa. Kama ni M-Pesa, si ndio? Utabinya nyota 150 nyota 00 alama leli, utabinya ya hiyo ni M-Pesa. Utabinya hapo tuma pesa. Baada hapo utaweka namba moja, weka namba simu. Baada hapo utaweka ile namba ambayo ushaicopy tayari kwenye keyboard. Kwa hiyo nitagandamiza hapa, nitapost hii hapa. Utabinya send. Utaweka kiasi 540,000 ambayo nataka kuweza kulipa, na kisha hiyo kiasi pia kipo kwenye Kwenye account, na uwe umeweka pia na makato ili mambo sio mengi. Utaweka 540,000, utaweka, utapiga send. Kisha piga send for inputting restricting Vodacom for inputting setting. Kwa utaendelea process zote ambazo unatakiwa kuweza kuzifanya kama kawaida. Kwa nadhani tumeelewana hapo. Kwa process ni hizo. Ukishamaliza sasa utarudi tena kwenye account yako pale ya LBL. Kwenye account yako pale ile ya LBL. Unaona? Kama itakuwa haijafunga maana yake itakurudisha hapo. Baada hapo utabinya hapa chini hapa get result. Hakikisha unabinya get result ili kama ushalipia tu binya hapa get result. Nadhani tumeelewana hapo. Mfano kama lakini kama umelogin kwenye account ikakurudisha hapa. Kwa kija kufanya utabinya tu hapa, utaandika kile kiasi ambacho utakaweza ambacho umelipia hapa, utabinya go away pay, utabinya recharge now, then baada hapo utabinya pale kwenye nini, kwenye twende utaandika recharge amount 540,000, si ndio? 540. Utabinya hapa kama login umeshalipia, lakini login ikakuletea kwenye ile page ya front. Utabinya process zile zile. Go away, charge now. Utabinya, utaweka namba yako ya simu hapa. 0763936491. Unaona, baada hapo utasubmit. Unaona? Uta submit. Submit. Baada hata kama namba zimekuja nyingine hapa, lakini utabinya hapa get result. Get result. Then namba hiyo pesa itawekwa kwenye account yako na utaweza kufanya investment. Okay. Sasa jinsi ya kuweza kufanya investment au jinsi ya kuweza kununua package baada tu ya kufanya nini? Baada tu ya kuweza kuweka pesa kwenye account. Okay. Utaenda kwenye package VIP hapa, kipengele cha tatu chini kabisa VIP. Baada hapo utachagua package ambayo umewekeza kiasi, ambacho umeweka kiasi. Mfano hapa, baada hapo kama umeweka package ya kwanza utabinya join now. Join now then uta confirm. Hakikisha binya join now, uta confirm tena, uta confirm tena ili ku verify. Kwa hakikisha una confirm mara mbili. Sasa tumeelewana hapo. Kama package ya tatu vile vile utabinya join now. Baada hapo atasema are you sure you spend hela 540,000 to administrative service, kwa uta confirm. Kisha confirm maana yake pesa itatoka kwenye account balance ya account ya LBL itakuwa imejiweka kwenye nini, kwenye package husika. Umeshanunua package na utakuwa una watch video kila siku. Sasa video unazipata wapi? Utaingia kwenye task hapa. Hapa kwenye home. Ukiingia kwenye home hapa uta scroll chini. Uta scroll chini. Utaenda kwenye kama ni package ya kwanza utabinya package 1 hapa. Utapewa task ambazo unabidi watch kila siku. Mimi nishazi watch video zangu 10 kila siku, nitashakamilisha. Okay. Kama ni package ya pili utabinya P2. Utarudi utaona video kibao, video zipo nyingi sana, ni haziishi. Na kila mtu anawatch video ambazo anataka. Kwa video zipo nyingi sana. Kama pia umechagua hapa, kwa ushafika hapo utaziwatch zile video, kuna video hapo mbele itaelezea pia jinsi ya kuweza kuziwatch. Okay.
Okay, sasa jinsi ya kuweza kufanya kuwatch video na kuweza kutengeneza pesa, utabinya task, kisha binya task then uta click hizo videos. Inaonekana hapo. Ita count mpaka sekunde 10 tu, sekunde 10 alafu ita stuck. Kistuck hivyo utabinya hapa maneno chini imeandikwa submit. Submit task hapo. Itakwambia successful. Ikishakwambia successful utabinya mshale wa juu pale. Itakurudi pale kwenye zile video, utaendelea kuclick video nyingine. Unaochi, ushaochi sekunde 10 tu unabinya hapo maneno ya blue hapo chini yameandikwa submit task, submit task. Itakurudisha tena kule kule.
So moja kwa moja sasa twende tukaangalia jinsi ya kuweza kuwithdraw, jinsi ya kuweza withdraw pesa kwenye account baada ya kuweza kuwa tumetengeneza pesa. Tutabinya hapa kwenye withdraw, kipengele cha tatu hapa withdraw hapa acha. Latest announcement acha nayo, twende kwenye withdraw. Hapa nataka tuweze kutoa pesa yetu. Kwa na hakikisha, lakini kabla hujafanya withdraw hakikisha una verify account zako zote. Una verify namba ya simu, una verify password, una verify pia majina yako mawili, records zile. Okay, so nitaenda hapa kwenye withdraw. Nitachagua kiasi ambacho nataka kuweza kutoa, nataka kutoa 8,000, 24,000, 125,000 au 500,000, 1,500,000, 3,000,000, 8,000,000 au milioni 15. Kwa nachagua hapo kiasi ambacho nataka kuweza kutoa, nataka nitoe shilingi 24,000, 24,000. Kwa 24 asilimia 10 ni makato, 2,400 nitakuja kupokea kama elfu ishirini na ngapi, 22,600 hivi. Kwa hiyo hivi. Baada hapo hapa sasa kuna withdraw password. Withdraw password, ulipokuwa unafanya verification ya account yako, nitazungumzia hii video jinsi ya kuweza verification. Hakikisha subscribe ili siku nikiweza kuelezea uwe baadhi ya vitu vichache vichache. Pia njoo inbox kwa WhatsApp namba anapita kwa screen hapo. Nitakuelekeza jinsi ya kuweza kufanya process zote. Sasa jinsi ya kuweza kujisajili na process zote ili uweze kuanza kazi kwenye kampuni. Kwa hakikisha unafanya hizi process, mambo yote yatakaa fresh. Kwa jinsi ya kuweza kuwithdraw, tunachagua hapa mambo nataka kutoa. Tunataka tuone hii kitu ni serious au anazingua. So moja kwa moja nitaandika password hapa, password yangu. Hii ni serious, kwa nitaificha pamoja. Hapo nishaweka tayari password, then nita submit. Okay. My wallet sasa imebakia shilingi 6,325. Nilikuwa na shilingi 30,000 kamili, kwa nimekata shilingi 4,000, 2,400, Nimetoa shilingi 24,000, kwa imebakia na shilingi 6,325. Kwanza baada hapa ni paid, utasubiria baada ya muda fulani then utanilipa. So wacha subiri sasa hapo. Wacha tusubiri mpaka kieleweke, mpaka tusubiri. Okay, sasa nikiangalia hapo kunaona kuna message imeingia sio muda. Hata bila hata kambila hajapita. Sasa tuangalie kwa message. Ya hapa ya hapa. Ya imethibitishwa umepokea shilingi 21,600 kutoka Wallet Africa Limited ya kwa mpunga wa kwa kitu isome vizuri message hapa. Imethibitishwa umepokea shilingi 21,000 kutoka hiyo account hapa. Hii Wallet Africa Limited tarehe 6 mwezi wa kwanza. Okay, kwa yako shilingi 21,000. Kumbuka tulitoa shilingi 24,000, makato shilingi 2,400. Kwa hiyo ukitoa kwenye 2,400 hapo kwenye 21, kwenye 24 inakuja kama 21,600. Kwa hiyo ngoma ishatiki hapo. Kwa hiyo hii ngoma ni uhakika, yani kama hujajisajili, chukua muda, jisajili. Simple sana, watch video unatengeneza pesa kila siku, kila siku. Kwa hiyo hakikisha unafanya kitu mambo yatakaa fresh. Hiyo ndio muda wa kuweza kuforce wazee. Kwa hiyo nadhani tumeelewana. So saidia kuweza kusubscribe kwa channel hapo ili kuwa mtu wa kwanza kupata kila makala ambayo tutakuwa upload kwenye account yetu.